Na upande wangu mimi mwenyewe moja kwa moja, walipo wapunge mikono kwa amani.
Endelea kumwombea kwa kushirikiana nanyi ili aendelee kukua vizuri katika maadili mema.
Peter Mnali, niko kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Mbona hapa kuna sindano?
Zipo sindano nyingi tu.
Nipe maulunga wepo.
Tito amelewa, wanatinga eyo kene amevuta, wanatinga Tito
Wenyewe hujapata tu rangi.
Mtoto akililia wembe usimpe, ni ujinga. Akijikata ushindi. Tembo hapa.
Ngoja kwanza sababu weupe unaisha. Shangazi. Unakogeuza.
This is original Tanzanian sound.
Mpunga wao.
Let me take it out to the world.
Sisi wewe. Lete mpunga wao.
Lady, stay far away.
Nipe maulunga wepo. Maulu.
Show me how you dance, dance.
Tayari.
I make a move. She like the way I move. So now we go to the left and move to the right. Everybody go to the right. I said now go to the left. It up, up, up. Everybody make it up, up, up. We make it up, up, up. Everybody make it up, up.
Gonge champagne kidogo. Cheers.
Nilitoa alafu juzi alafu ikadondoka ikapasuka.
Kamati ya misosi.
Anatabasamu vizuri kabisa, tabasamu bashasha.
Na hii ndio juisi ya pilipili.
Hii juisi ya pilipili eh? Hongera sana.
Yes.
Hapo ndo likavuma sasa kuliko hata mwenye jina.
Mpeke Baba Justin.
Nyumba ile, nyumba ile, mtoto wa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Mwenzenu pesa kidogo anajiona kamaliza. Eti kisa kasoma Ulaya anajiona kamaliza. Na nywele za kuwazima anajiona kamaliza. Na makeup za kuungaunga anajiona kamaliza.
Mama Baraka namuona anachelewa.
Mama imemweka ndani anajiona kamaliza.
Mama Baraka piga tupige.
Eti kisa na simu mpya. Iye kutwa yupo tungi anajiona kamaliza.
Zipo sindano nyingi tu.
Ndio.
Nalingana. Naangalia kule.
Afu ametenda kwa mvingange na madiuku.
Ni watoto hapo mnatia kiza joto. Watoto Onekana kabisa.
Eti watoto kaogeni. Moni? Tena menya kuna nanga mbeka
Uzi mmoja kama tuko
Heri. Kaza vizuri. Maana hivi vitambaa vyote vile vile. Vina asili ya kuteleza na kunapuka.
Nitaweka zangu za
No, picha yo.
Tayari.
Ilifungeni
Hivyo vidogo sana. Usimweke ndogo sana. Usimweke.
Lakini mfano mfano.
Mapana.
Kitambaa cha huyu kikubwa.
Sasa kwa kikubwa kinakuwa vizuri.
Lenga lake litakaa vizuri.
Yaani baba bado anaika pikipiki wewe tufuata nyuma tu.
Hapo mfunge na sindano basi.
Pini zinapita.
Ndio hiyo mkaka yeye kaila kafanya kula. Bainchene cheliche.
Sifa. Naliba. Au kwe.
Viatu vyake hivyo, yaani hapa havai kabisa nikimpaka nani. Nyanya mguu
Itakuwa na kazi.
Ngoja tutaona.
Kina kazi, kina kazi.
Hiyo nini? Ni habari nini?
Ametoboka na toboa.
Bado chini.
Jamani na
Iko huko basi.
Hapo kitambaa iko hata sio kigumu.
Naona sema ni ngomba msaada kusaidia kujenga.
Ongeza juu. Alokuambia wewe nani?
Kukosa maiki.
Kwa hiyo kuna siku uliomba hela nikakwambia hivyo, nakwambia sina hela. Nishahangaika hapa nitumie tu. Mwezi wa kwanza anarudi aanze shule. Kaja tokea mwaka jana. Mwezi wa kwanza mwaka jana. Alipata likizo ile alipata likizo ya wiki moja. Cheka kidogo tabasamu. Ngoja huko huko. Ndio doctors. Nenda Mnongodi. Nini? Mbona nataka kudondoka?
Rangi ambayo itakuwa wazungu hii.
Sawa, 15. Pia aweke kwenye begi.
Kwa wapendwa, tuko katika sherehe ya binti yetu Bernadetha. Sherehe yetu inaenda kuanza hivi punde. Mwali wetu yuko nje, yuko tayari kabisa, ameshatoka saluni, amependeza na meremeta. Karibuni wote katika hii sherehe yetu ya unyago. Kwa jengo fulani, unataka kupiga simu, unataka kutoa vocha, jengo lile pale. Kuna mlango wa kwanza na mlango wa pili, utachagua uingie wapi. Kwa wale waliopenda, waliovaa masketi marefu pamoja na magauni, waingie mlango wa pili kule. Tunasonga fulani. DJ, tuendelee kuburudishana tafadhali. DJ wangu.
Wewe.
Let me see your shit off. Shit off. Can I see your shit off? Naweza kuwazima anajiona kamaliza. Kama anajiona kamaliza. Mwenzenu Isa ana 10K anajiona kamaliza. Kisa kibako kinamuuma mweka ndani anajiona kamaliza. Eti kisa na simu mpya anajiona kamaliza. Kwa nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Watoto wa banda Zuna kuna
Amekuja kwa hili rafiki yangu sana. Yaani tuona wako ndio msanii yake. Au mwingi. Karibu. Area sio tatizo.
Area zinaweza kuwa shida kwa sababu sasa kama
Ya kumwonyesha binti yetu, tungesimama kidogo tukashirikiana naye katika kucheza mwimbo wa hawezi kushindana na mwanadamu mwenye hekima. Tunaomba tusimame kwa mapenzi ya dhati kabisa kumwonyesha binti yetu Bernadetha ndo anakuja kuingia uwanjani kwenye ukumbi wetu. Bernadetha ndo anaingia sasa hivi.
Mucheze vizuri sawa?
Hakika siwezi kushindana kabisa.
Mwenye kinywa. La.
Jamani, mmemuona hamjamuona? Amependeza hajapendeza? Amependeza hajapendeza? Huyo ndo mwali wetu Bernadetha. Fika kwa heshima na taadhima, tumpeleke akapumzike, akakae, kwa sababu ametoka mbali sana.
DJ, tupe mziki mtamu, binti yetu aende akarudi. Tuko tunaonyesha tu kwanza. Wow. Ha? Jamani, nimeweza kufanana na mwali eh? Tunaomba kwa heshima na taadhima. Hata vigelegele akina mama. Akina baba hata makofi sioni. Nilikuja na muziki. Tumrudishe shangazi kwenye kiti. Ajili ya utambulisho wa wageni. Lakini kabla hapo pia ningependa kualika wanakamati wote popote walipo wapunge mkono waweze kuonekana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Karibuni sana jamani. Kwa wale waliotoka mbali, karibu sana. Hii ndo Nanyamba. Kama mlikuwa mfahamu Nanyamba DF kwa Mnali ndo hapa. Mko sehemu yenye amani na utulivu. Maana sije nikasema ujisikie uko nyumbani, kumbe nyumbani kuna shida fulani ilitokea asubuhi ikawa na kulinganishia huku mkono. Baada ya kusema hivyo, naomba nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa ndugu na marafiki mbalimbali. Naomba nitambue uwepo wa familia ya marehemu Mzee Mnali. Wapo popote walipo basi wapunge mikono. Kama wako kwenye kazi maalum basi tujue wako kazi maalum.
Line in FM radio Bluetooth color connection.
Naomba nitambue pia uwepo wa wanangu, kwa maana wanali wenzangu, wanangu, watoto, wajukuu walipo wapunge mikono. Wengi najua wako kazi maalum hao. Sambamba na hilo, naomba nitambue uwepo wa upande wa kikeni, kwa maana upande wa mke wangu. Upande wa mke wangu, familia yote, maana kuna wengine wametoka Dar es Salaam, wengine Mbuo, si wapi. Walipo pote wapunge mkono. Mafungu na uwepo wa marafiki zangu wote, upande wa mke wangu na upande wangu mimi mwenyewe moja kwa moja, walipo wapunge mikono kwa amani. Maana mimi bahati nzuri Makonde. Bahati nzuri Makonde. Kwa hiyo nisije nikarani. Naomba nitambue uwepo wa paroko wangu ambaye ni Padre Father Charity, na yeye alipo apunge mkono kama amefika. Mimi naomba kuni sana tusherehekee pamoja kwa sherehe hii fupi ambayo itatuchukulia takriban dakika 45 naamini kama tutaenda na ratiba vizuri. Baada ya kusema hivyo nikabidhi mic kwa MC aendelee na ratiba. Asante.
Jamani, mmesikia utambulisho hamjasikia? Mmeupenda hamjaupenda? Hebu tumwimbieni baba baba baba.
Baba huyo baba.
Baba huyo.
Huyo baba.
Baba.
Nika. Bwana DJ. Bwana chagua nyimbo moja bwana, wageni wote waalikwa waingie hapa kati. Tumekuja kufurahi. Wageni waalikwa mnakaribisha, njoo tucheze hapa.
Nimetoka mbali.
Wewe hujafika?
Jamani, hebu chezeni mbona?
Inaanza. Kosogeni keki. Zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la kao, tutamsimamisha mwali wetu au bibi harusi wetu aliyotufanya leo hii sisi wote tuje katika ukumbi huu. Bibi harusi, tunaomba usimame. Mpambe wako. Mpambe wetu tunaomba usimame. DJ, tunaomba wimbo tuwapeleke mwali wetu na mpambe wake kwenye eneo letu la keki. Au. Iya. Mbali hajatoka mbali. Tumemtoa mbali. Keki hiyo iliandaliwa maalum kwa ajili ya mwali wetu. Wageni waalikwa na wenyeji, ninaomba utulivu. Tusikilizane kwa zoezi hili linaloendelea. Kitu walau kumfanya mwali wetu aweze kukata nini? Milele amina.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Alfahal. Nimeombwa kwa zoezi la kumbusti mwali wetu na mpambe wake. Ninayo mawili ambayo nadhani yangemsaidia mwali wetu na mpambe wetu katika kumbusti. Nitaendelea kumwombea kwa kushirikiana nanyi ili aendelee kukua vizuri katika maadili mema. Lakini jambo la pili, ninaomba kwa ushirikiano wenu, natoa kiasi cha pesa na nitawaombeni na ninyi nyote muniunge mkono katika hilo. Nampa mwali wetu shilingi 5,000 ili aweze kukata hii keki.
Balaa, kuna mikosi kila kitu. Akaombea kabisa na keki yetu. Sasa hivi tuna amani. Tunaweza
Asante kwa kunipa nafasi hii. Nitambusti mwali kwa shilingi 3,000.
wangu inaniambia bado watu wanalalamika mwali hana nguvu. Kuna mtu mzito hapa, mimi naendelea naye.
Nishukuru hadhara hii kuniteua kumbusi binti huyu, nampa 5,000.
Asante. Yeye amesema atachangia shilingi ngapi? 5,000.
Elfu tatu ile iko wapi? Elfu tatu ile iko wapi?
3,000 kule kwani makini. Mwenzetu katuambia atachangia shilingi 5,000. Akichangia tutakuwa na shilingi 13,000. Lakini nikimwangalia bado mwali wangu naona hali yake 5,000 ambayo tutakuwa na shilingi 18,000.
Hii hapa, hii hapa MC.
Yule ni mke wangu, nitamchangia shilingi 10,000.
Tutakuwa na shilingi 28,000. Lakini bado hebu tuongeze kidogo. Hebu tuongeze kidogo hapo.
Bluetooth connection.
DJ, yote kwa yote, kwanza naomba nyimbo ya John Mwaitege, mtoto mwenzio kama mwenzio. Mimi kama baba mdogo Natoa shilingi 10,000.
Asante ba mdogo. Ba mdogo anatoa
Na rafiki hapa kidogo, yeye kuongea kidogo ni mtihani. Rafiki yake labda mdogo, yeye anaunga mkono kwa shilingi 5,000. Asante.
Bibi mtu kuwema kujitangaza naona hatari.
Jamani bibi. Asante. Itakuwa ngapi?
Na kupiga vibe hapo.
Twende kabisa mbele.
Naitwa Regina Mapunda. Ni meneja wa DF.
Yes.
Namchangia, nampa nguvu kwa shilingi 5,000.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Naongeza nguvu kwa mwali wetu kwa shilingi 3,000.
Sehemu mwali wetu atakuwa na nguvu sasa za kutosha kukata keki. Kwa naomba twende.
Ninaongeza shilingi 10,000.
Tumeongezea ni nani kwake bibi? Bibi amesema atachangia shilingi 3,000.
Tufikishe 150,000. Kwenye 150,000 mimi naanza na shilingi 5,000.
Asante.
Mimi naongeza 10,000.
Asante. Tuna 100,000 na shilingi 20,000 na shilingi 23,000. Tuna laki.
Anku yake mwali nachangia shilingi 5,000.
Asante.
Naomba kumchagua Dr. Nyasige awakilishe pesa ambayo imebaki.
Kule kule.
Tatoa.
Imeisha. Mpe 2,000. Wow.
Anachangia shilingi 3,000. Tuendelee. Anatuongezea shilingi 5,000, maanake tutakuwa na 140,000 na
Imeisha hiyo. MC sema imeisha.
Imeisha. Katika kukata keki kwa shilingi 100,000 na shilingi 55,000. Tumeongezea. Sasa kwa heshima na taadhima, sasa hivi nitamwomba mwali wetu atukatie keki, atukatie, sio ale keki, akate keki. Maofataki. Sogea kidogo. Achana nayo. Achana. Kishike kisu. Atashika kisu akinyanyue juu, nyanyue kisu. Leso za chini hapa. Mpambe wake atamsaidia kushika. Kisha tunaomba watukatie keki. Kata keki. Keki, keki yo, keki, keki yo, keki, keki yo. Basi inatosha. Kata keki, lakini inabidi ale nini? Keki. Lakini nakumbuka tunapoanza hii sherehe, tulipofika zoezi la keki tulimpa mwali wetu nguvu tu ya kuikata nini? Keki. Lakini ile nguvu tulioiandaa ilikuwa ni ndogo, hatukuiruhusu imruhusu mwali wetu ale keki. Kwa hiyo inabidi tuandae nguvu nyingine ambayo itamfanya mwali wetu ale nini? Keki. Nani anataka aanze kutu?
Ale nani?
Mwali.
Mwali atakula keki kwa 2,000.
Dada yetu ametufungulia,
Kuione hapa
Mimi Kwa hiyo nakula mimi au nakula yeye?
Nakula yeye.
Anakula yeye uto hela ndo apate nguvu ya kula yeye.
Alishaji. Nataka kipande kikubwa.
Baba ametoa shilingi 20,000. Wewe tulia kwanza. 22,000 sasa hivi.
28,000. Naongeza.
Unaongeza elfu ngapi?
28.
Wewe unatoa 28,000. Kwa 28 jumlisha 22. Sini ili aweze kula keki.
Bado 150,000.
Watu wanasema bado 150,000 hawajatosheka, wanataka tuendelee kufanyeje? Kutoa, bado zipo. Hii kwa shilingi 5,000. Dada yetu katuambia mwali wetu ale kwa
Mbele.
nani?
Una tabasamu wewe.
Shangazi mtu katushika. Shika. Kate vizuri, wewe unakata makubwa. Hivi hapa wewe ulikata hivi. Kata hata mpaka hapa mbele. Ehe, katisha vipande vidogo vidogo vikate vizuri. Sasa kwa heshima na taadhima tutamuomba amlishe mwali wetu wa leo. Amlishe. Jamani, akina mama hata vigelegele. Alafu jamani, kabla ya mwisho wa sherehe tutakuwa na zawadi. Nataka niangalie kati ya kina mama kushangilia. Jamani, mwali wetu wa leo na mpambe wake wameshakula nini? Ile keki yetu imetoka mbali. Mwali mlishe baba keki.
Hicho kikubwa hicho. Usinipe kikubwa tena.
Wewe Bernadetha, unipe kipande kidogo, usinipe kikubwa sana.
Babu huyo, babu, babu huyo, babu, babu huyo. Babu anawalisha yani wajukuu.
Mjukuu wangu, mtoto wangu.
Unawalisha wewe, unataka mwali awalishe. Babu anaomba mwali awalishe kila mjukuu wake.
Na mipande ya umri wa mtu. Akate makubwa makubwa, asikate maduchu maduchu. Wow, kuna wanaume hapa. Akate makubwa makubwa.
Sasa mbona mwingine hayupo?
Wow, jomba. Wow.
Wengine wakibaki nitawawakilisha mimi.
Mdogo wangu.
Wengine nitawakilisha.
Afisa tano. Tumepita tano. Au tutarudia tena. Mimi wangapi?
Na wewe nenda na wewe.
Naongeza idadi bwana, 10 hajatimia.
Huyu anawakilisha watu wawili.
Hapo watu watatu
Huyu anawakilisha watu wawili.
Kaka, kaka, kaka.
Ni nani? Dada naye wa mwali anakula keki. Wengine hataki kuja. Hapo katisha mali.
Tafuta kucheza naye, wetafute, tafuta kuruka naye, weta mtafute, tafuta kucheza naye, wetafute, tafuta kuruka naye. Kata kata wanangu nachukua pale, kata kata na mane unachukua kule, kata kata na kama unachukua pale, kata kata wanangu unachukua kule, weta mtafute, tafuta kucheza naye, wetafute, tafuta kuruka naye, na kama mtafute, tafuta kucheza naye pale, kata kata na mane unachukua kule.
Kipande kwa shilingi 1000 apange mstari. Anafika pale anatoa hela yake anaendelea kula keki.
Unihope wakurudishe au unaendelea? Unaendelea. Tena. Wakurudishe pa
Napaswa kila mtu aende akale ile keki. Una 500, una 200, una shilingi 1000, una shilingi 10,000. Kwa ile keki ni ya kwetu sote, sio ya mtu mmoja, sio mwenye 20,000 peke yake. Mtu yoyote alita.
Kipande kikubwa, kipande
Kwa sio kwenda kula keki.
Yeah. Vijembe tushaku
Bwana
Jelewe, tazama nyuma na mbele,
kuna watu mwanzoni watambulisha mwanzoni hapa, lakini kwenye kula keki si.
Na mimi ninyanyue mara ya pili. Ile meza yangu kubwa sana. Ile nitailisha kwa shilingi 10,000.
Asante sana, asante sana. Bwana meza mmepewa hapa ofa ya shilingi 10,000 mkale keki. Hata kama ulikula unaruhusiwa.
Kama sio mkono wa Bwana ni kwa neema inatosha. Si amechagua
Kaya Kaya Musha, Joseph Bertier, Lucia Ibaka.
Wanakamati. Haya DJ, mbona unazima mziki?
Kwani imekuwaje?
Wanakamati.
Kwa buku au?
Tunaomba mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya shampeni aje mbele. DJ utuwekee mziki kwa ajili ya kumkaribisha mtu aliyeandaliwa kwa ajili ya shampeni.
Bedrooms like berry.
Umeona leo Pita? Umeona wewe? Ayo wa kwanza amnyweshe mwali wetu shampeni. Kina mama, sisikii vigelegele.
Now tell me, would you really ride for me?
Mpambe wake.
Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all.
Kwa ajili ya kuleta zawadi kwa mtoto. Kama tulivyotangulia awali, wageni waalikwa. Wazazi hao. Wazazi hao. Naona Bernadetha anasema asante mama, asante baba. Hatari sana, mambo ni moto, mambo ni fire. Hakika Bernadetha ukae na ukae sababu. Mambo hayo kutoka kwa wazazi. Hao ndio wazazi wa Bernadetha. DJ, tuwarudishe wazazi wa Bernadetha. Asante. Asante sana wazazi wa DJ, tuletee babu na bibi popote walipo.
Usemaje?
DJ, tuletee wababu wote wa Bernadetha na wakina bibi wote wa Bernadetha. Kina bibi na kina babu. Wow. Na kina babu wa Bernadetha.
Mashangazi hao wanafanya hao. Asante mashangazi. Akina dada.
Hapo meneja wa DF hajaandikwa. Meneja wa DF anatakiwa awe wa mwisho kabisa. Hajaandikwa. Meneja wa DF. Meneja wa DF.
Kaka huyo kaka anakwambia nataka mdogo wangu ufike mpaka chuo kikuu. Kaka huyo kaka. Tunaomba akina mama mdogo. Akina mama wadogo hao. Wow. Akina mama mdogo hao bado wanaendelea. Asante akina mama mdogo. Akina mama mkubwa. Naona Bernadetha leo anasema asante sana. Asante mama, asante. Jomba. Muda wa jomba kutoa zawadi popote mlipo.
Sio kibubububu namna hiyo, unafeli. Sio kibubububu hicho.
Tunao majirani.
Camera connection.
Haya, tuendelee.
Moja, mbili, tatu.
Line in and radio. Bluetooth. Bluetooth connection.
Tunamwomba Dini Hassan.
Wote. Afu sioni.
Kamati ya ufundi naona nayo imeongezeka.
Dada yangu, I need you siku zote. I love you dada yangu, I need you.
Msiwe na dharau, kila mtu anakupeleka weza. Dharau kila mtu anakupeleka weza.
Kitenge kwa nani? Nyingine Upendo. Upendo na Maruka kitenge. Upendo nani? Upendo na Maruka.
Haya, wakwambie sasa, nataka tufuatane na wewe. Oya, na wewe ongea na wewe.
Hapo sasa. Mama DF anawapa kabisa. Wow. Huyo ndo mama DF, mama meneja. Cheo kikubwa sana. Asante DJ, warudishe, warudishe, warudishe.
Umefeli MC. Hatujafika home.
Pigia mziki mzuri, wazazi waende wakapumzike.
Assalamu alaikum. Kalfahal. Kwanza kabisa napenda kumtakia heri binti yetu, mwali wetu Bernadetha katika siku hii ya leo ya kumwalua. Nawe Bernadetha, uangalie watu hawa wote waliopo hapa leo hii, wapo kwa ajili yako wewe. Waheshimu watu wa kada zote bila kujali, kwa sababu kila mwanadamu wa kila hali anastahili kuheshimiwa. Na hivyo mila na desturi zetu, tunapofikia hatua kama hiyo uliyofikia wewe, unatakiwa uwe na heshima na adabu kwa watu wote, hata wale walio wadogo. Tuendelee kuwa msaada kwa mwali wetu Bernadetha.
Tumsaidie hapa na pale katika malezi na makuzi, kwa sababu malezi na makuzi ni endelevu, na hivyo tuendelee kumsaidia kadiri tunavyokaa naye, kuishi naye, ili aendelee kukua vema, awe mwanafamilia aliye bora, awe mwanajamii aliye bora, na hatimaye aweze kuwa kiongozi aliye bora wa nchi yetu na mahali pengine popote pale atakapomuongoza Mwenyezi Mungu. Kubwa niseme kwamba asanteni ninyi nyote, wazazi na sisi sote ambao tumejumuika katika shughuli hii. Asanteni sana. Sasa tumeshangilia kutosha. Kama kunywa wengine tumekunywa, lakini kunywa bila kula na yenyewe ni shida. Basi tuombe ili tuweze kupata chakula. Ee Mungu Mwenyezi, tunaendelea kushukuru kwa kuwa pamoja nasi. Basi tunakuomba tunapoenda kupata chakula hiki, tunapokila tuweze kupata nguvu za kukutumikia vema kwako wewe unayeishi na kutawala daima na milele.
Bena, mchungaji amesema kwamba waheshimu watu.
Sasa na mwali wetu atafuatia, atakuja wageni maalum, mwishowe tutamalizia wageni wote. Hao wamependeza. Babu na bibi tunaomba mlipo. Babu na bibi popote mlipo tunawaomba.
Pige maji. Mawili.
Zawadi yako.
What you feel from what's been. You may have put your whole life into that love and what you thought it could have been. I notice when you change and you don't feel as good as you used to before. And everything you used to say, everything you used to do, came right out the door. Ooh,
Tena nani atachukua maji yenyewe kwa machache.
Maji ya kuchukulia msie. Kwa sababu utaweza kushika maji na kubebea.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Familia ya Peter Mnali, niko kwa ajili ya kutoa neno la shukrani. Asanteni sana. Kwa kweli hatukufikiria kama tunapendwa kiasi hichi. Nashukuru sana kwa upendo. Asanteni kwa muda wenu. Asanteni.